Nguzo tatu kubwa za shetani. Na hili somo linakufundisha, sikufundishi ili kusudi utishike umuogope shetani, ila inakufundisha ili uwe na maarifa juu ya ufalme wa giza. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hatuangamizwi kwa kukosa maombi, hatuangamizwi kwa sababu hatuendi kanisani, ila tunaangamizwa kwa sababu tunakosa knowledge ya neno la Mungu. Toka siku ambayo umeokoka ndio siku ambayo ulitangaza vita dhidi ya ulimwengu wa giza ambao unaongozwa ama kusimamiwa na shetani. Shetani ndiye mtawala, shetani ndiye bosi, na shetani ndiye mkuu katika utawala wake unaoitwa utawala wa giza. Unachoshindana nacho kwenye maisha yako sio shangazi yako, sio mama yako, sio bibi yako, sio shangazi yako, dada yako. Unachoshindana nacho kwenye ulimwengu wa roho katika maisha yako ni shetani. Na huyo shetani ana utawala wake unaitwa utawala wa giza. Kwa hiyo tunashindana na utawala wa giza katika ulimwengu wa roho ambao Mungu wake ama bosi wao ni shetani. So adui wa maisha yako wewe, kabla ya kumtafuta rafiki yako, adui wa maisha yako lazima ujue ni shetani. Na tunashindana na shetani, hatushindani na ndugu zetu, tunashindana na shetani. Na ili kufanikiwa katika kushindana na shetani,